Habari, jina langu ni Pius Justus, karibu PJ Projects, na leo hii nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweza kuedit picha. Hii ni video ya series ambazo nimekuahidi kuelekeza jinsi ya kuweza kuedit picha mbalimbali kwa njia rahisi kabisa na almost free kupitia simu yako ya mkononi au kupitia kompyuta yako. So siku ya leo nitakwenda kuonyesha jinsi gani ya kuweza kuondoa background ya nyuma. Unaweza kuwa na picha unataka kuondoa background ya nyuma ili uweze kuweka background nyingine na uweze kuedit picha yako kwa matumizi tofauti tofauti, hasa ya social medias na biashara zako za mtandaoni. So karibu sana tuweze kuendelea hatua kwa hatua. Nitakuonyesha hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kuedit picha hizo. So karibu sana tuende kwenye screen yangu ili niweze kukuonyesha. Kwa kitu cha kwanza kabisa, kabla ya yote utaingia Google. Kwa nina Google Chrome hapa, nitaweza kuingia Google hapo na nitaweza kusearch website inaitwa Background Remover. Background, kwa sababu nimesha search hii hapa Background Remover. Kwa hiyo nitabonyeza hii moja kwa moja option ya kwanza na itaniletea interface kama unavyoiona hii hapa, okay. Kwa nitatumia interface hii au page hii kuweza kuondoa background yangu. So hakikisha kwanza una picha yako tayari kwenye simu yako au kompyuta yako kabla ya kuweza kuedit hii background ya picha yako, okay. Kwa hiyo ukishafungua website kama hii utakuta kuna button hapa ya upload. Kwa hapo kwenye kuupload sasa ndipo ambapo unabonyeza na unaweza ukachukua picha yako kutoka kwenye simu yako au kompyuta yako ukiweka hapo na hatimaye ukaweza kuondoa ile background na kuweka background nyingine, okay. Kwa hiyo nitakuonyesha sasa, nitabonyeza hapa upload. Kuweza upload basi itanifungulia faili zilizoko kwenye simu yangu. Kwa hiyo mimi nina picha zangu ziko kwenye desktop, kwa nitachukua picha mojawapo hapa, nitaikuza ili iweze kuona. Okay, nina picha ya Magufuli hapa. I don't know why, kwa sababu kwa nini napenda kutumia picha za Magufuli kuedit. I'm sorry kama utakuwa nakuboa, lakini this is for demonstration only, okay. Kwa hiyo nitaifungua kama unavyoona tayari. Ukisha click tu pale ikaingia tayari, matokeo yanatokea hapo hapo. Kwa hiyo hii website inakusaidia wewe kuweza kuondoa ile background yako moja kwa moja. So baada ya kuosha ndio umeridhika, unakuja hapa kwenye button ya download. Kwa download itaenda moja kwa moja kwenye downloads. Kwa kama unavyoona tayari hapa imesha download. Kwa hiyo uweze kuipata utafungua hii kompyuta yako, utafungua kwenda kwenye downloads na utaweza kuikuta picha yako hapa. So mimi nitaichukua, nitakuja kuipaste kwenye desktop yangu, okay. Kwa hiyo picha yangu hii hapa. Kwa tayari nimeshaondoa background, okay. Kwa hiyo nikisema nifungue, let's open with photo, okay. Kwa nikifungua sasa utaweza kuiona ikiwa na background kama hivi hapa, umeona? Kwa hapa tumeshamaliza. Unaweza ukaitumia hiyo picha kuweza kufanyia vitu vingine. Kwa hiyo sasa nitarudi kwenye website yangu nyingine au kwenye application yangu nyingine inaitwa canva.com. Kama unavyoona hapa canva.com, nitaingia hapo niweze kuedit picha yangu. So baada ya kuweza kuondoa background, sasa unaweza sasa ukaamua ukaiwekea background nyingine unayohitaji wewe kwa ajili ya matumizi yako. Kwa mimi nitakuja moja kwa moja kwenye software yangu ambayo natumia kuedit picha canva.com. Nitaweza kwa mfano nataka ni post labda Instagram, kwa nitakuja hapa, okay, kwa nitatafuta Instagram post, nitabonyeza Instagram post ili niweze kuedit picha yangu kadri ninavyohitaji, okay. Kwa hiyo website yangu itafunguka kama hivi ya canva.com. Kwa nitachagua template ambayo ni ndani ya template maelfu na maelfu ya template. Nitachagua template ambayo mimi nahisi itanifaa kwa ajili ya kuedit picha yangu hiyo, okay. Kwa nitakuja nitatafuta. Okay, sasa mimi nimeshaipata, nitaamua kutumia, let's say nitatumia hii hapa, okay. Kwa nitaibonyeza hiyo. Kwa nitakapoibonyeza kunatokea post tofauti tofauti kulingana na template uliyochagua. Kwa hiyo nitachagua hii hapo.
Kwa nitaibonyeza na itaweza kufunguka, hatimaye niweze kuedit picha yangu, okay? Kumbuka nina picha ya Magufuli pale, nataka niitumie kuweza kuedit picha yangu hiyo, okay? Ngoja nichague nyingine ambayo nitaipenda nyingine zaidi. Let's take this one here. Okay, pap, nitafungua tena hii. Nafikiri hii itanifaa kwa shughuli yangu siku ya leo, okay? Kwa hiyo nitaibonyeza hiyo, itakapofunguka nitaanza kuedit mara moja, okay? Kwa hiyo itafunguka kama hivyo na nitaanza kuanza kuedit. Okay, so template yangu ni hii hapa ambayo naenda kupost Instagram. Kwa hiyo nitaweka picha ya Magufuli kulingana na mahitaji yangu, okay? Kwa cha msingi kabisa hapa nitaweza kureplace hapa, nitabonyeza hiyo picha. Nikishaibonyeza hiyo nitaitoa, nitafuta, nita delete, halafu niweke picha ya Magufuli hapo, okay? Kwa cha msingi hapo nitakuja hapa kwenye uploads, nitafungua uploads, na nitakapofungua uploads basi nitakuja hapa nita upload ile picha ya Magufuli. Kumbuka tulipaste kwenye desktop hii hapa, kwa nitabonyeza okay, nitaifungua hapo na itaweza kuupload hapa na tutaweza kuiona ikiingia hapa, okay. Kwa tusubiri. Okay, kama unavyoona hii hapa tayari imeanza kuupload, kwa hiyo itakuja mpaka itamaliza. Ikishamaliza tu tutaibonyeza tena hapa, itaweza kuingia sehemu ambayo tunahitaji, okay. Kama unavyoona tayari hii picha inaelekea kumalizika kuupload. Kisha upload basi itakuwa tayari kwa matumizi, okay. So moja kwa moja kama unavyoona tayari picha tumeshai upload. Sasa tunaenda kuichukua tuweze kuweka kwenye post yetu na hatimaye tuweze kuedit vizuri kama tulivyokuwa tukihitaji. Okay, so nitachukua hii hapa picha yetu sasa, nitaiclick hiyo picha, kisha iclick itakuja moja kwa moja hapa. Sasa nitaanza kuedit, kwa hiyo utaidrag na utaweza kupanua kulingana na unavyohitaji. Kama unavyoona mtazamaji, ni rahisi sana, ni rahisi sana sana kuliko ambavyo unafikiria. Kwa hiyo huhitaji complicate sana mambo sasa hivi ni rahisi. Kwa hiyo unaweza ukatumia program kama hizi kuweza kuedit. Mimi mwalimu wako niko hapa kwa ajili ya kukufundisha, okay? Kwa hiyo nimeshaweka picha yangu hapo, kwa hiyo nitakuja hapa kwenye maneno haya, kuna Happy Father's Day tayari, hizi ni template ambazo zishatengenezwa tayari, kwa mimi naweza nikabadilisha. Sasa nikaandika RIP late President Magufuli. Okay, kwa nikija hapo nitakuja hapa kuweza kupunguza maneno, kupunguza font ya maneno. Pia naweza nikaja hapa nikabadilisha style ya maneno yetu, nikabadilisha aina ya maneno hapo, nikatafuta aina nyingine ya maneno tofauti na hii hapa. Okay, kwa nitachagua kati ya maneno haya, naweza nikachagua hiyo Anton. Kwa ukisha click hapo utaona huku inabadilika kama unavyoona. Kwanza nikachagua hii hapo, utaona huku pia inabadilika kama unavyoona. Hiyo ni file, utabonyeza tena hapo utaona huku inabadilika. Okay. Okay, kama unavyoona imebadilika pia. Kwa mimi nitapendelea sana kutumia hii hapa Anton, kama unavyoona imebadilika. Lakini pia kuna maneno haya naweza nikaondoa nika delete, na huku chini naweza nikaamua nikabonyeza nika delete. Lakini pia nataka nibadilishe haya maneno, nataka niyabadilishie rangi. Kwa utakuja utabonyeza hiyo, alafu utakuja hapa kwenye A ambayo ina rangi hapo, uta change color. Kwa mimi hapo nitabadilisha, nitaweka white. Okay, kama unavyoona sasa imeonekana vizuri. Okay. Basi kama unavyoona, ukitaka kuongeza maneno unaweza ukakopi hii hapa na ukapaste hapo hapo. Okay, alafu ukashusha chini, ukaedit, ukaclick hapa, uka drag na ku highlight, ukaedit. 2021 nafikiri President Magufuli alifariki 2021. Kaja hapo kaweka center, kwa nitabadilisha kulingana na mahitaji yangu. Okay, kama unavyoona unaweza kama ukabadilisha rangi, utakuja hapo utabadilisha rangi, ni wewe tu na mahitaji yako. Okay. Okay, kama unavyoona halafu Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeelewa jinsi gani ya kuweza kuedit picha hiyo kwa njia rahisi kabisa na kuondoa background na pia kuingiza kwenye software nyingine na kuweza kuedit, hatimaye ukaweza kuitumia katika matumizi yako. So asante sana kwa kuweza kutazama video yetu hii. Baada ya hapa sasa unaweza ukaidownload hapa, utaweza kudownload hapa na hatimaye itakuwa iko kwenye simu yako au kompyuta yako kwa ajili ya kuitumia kwenye matumizi mengine. So utabonyeza download kama unavyoona hapa ina download. Kishamaliza tutaenda kuiona jinsi ilivyotoka na hatimaye tutaweza kuitumia kwenye matumizi yetu tofauti tofauti, hasa katika social medias. Okay, tayari imesha download. Kwa sisi tutakuja huku kwenye downloads, tutabonyeza downloads hapo tutaweza kupata picha yetu. Okay, picha yetu ile ilikuwa kwenye mfumo wa kama ka clip fulani ka video. Kwa nitaka play hapa na utaweza kukaona. Okay? So kama unavyoona tayari RIP President Magufuli. Okay? Basi ndo hivyo, acha tuishie hapa siku ya leo. Nafurahi sana kwa kuwa umeweza kuwa na mimi mpaka wakati huu. Nikushukuru sana, asante sana na nikukaribishe katika series ya video zetu zinazoendelea. Nafikiri kesho tutaweza kuupload video nyingine, hatimaye tutaweza kujifunza vitu mbalimbali kutumia software hizi zetu. Asante sana, nikutakie siku njema. Ni mimi mwalimu wako Pius Justus wa PJ Projects.